Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu ya Kikosi cha Pili, ikiwa ni msimu wa pili. Huko nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club ndo nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. 0743 217 523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club. Tuendelee pale tulipoishia. Zedi Wimba akiwa bado anawaza hayo mbele yake, alikutana na foleni ya magari. Alipojaribu kutizama mbele yake aliona kizuizi, huku ukiwa na maofisa wa jeshi la Burundi wakiwa na silaha zao. Dhahiri walifanya ukaguzi. Zedi alihisi maji yakimwagika tumboni. Hakutaka kukutana na jambo la aina ile wakati ule. Alitizama kushoto na kulia. Aliwaza kufanya jambo. Unaweza kutoroka? Tizama kule. Mwanamke yule alimwambia Zedi. Zedi alitizama upande huo alioelekezwa. Aliona alichopaswa kuona. Kulikuwa na wanajeshi zaidi ya 6 upande wa kushoto na walikuwa makini kufuatilia mienendo ya madereva wote walio kwenye foleni. Kulikuwa hakuna upenyo wa kukimbia. Huyu mwanamke alijuaje nitaka kutoroka? Sio mwanamke wa kawaida huyu. Na amewezaje kuwaona askari wale ikiwa mimi sikuwaona na wapo upande wangu? Zedi alijua kuna tatizo pahali na linaweza kuletwa na yule mwanamke. Wewe ni nani hasa? Zedi alihoji. Nadhani ungeachana na mimi kwanza. Nadhani ungeachana na mimi kwanza. Jua namna utakavyovuka hiki kizingiti kabla hujaingia Bujumbura. Mwanamke alijibu huku akitizama kando ya dirisha. Zedi aliduaa. Mwanamke huyu ni nani? Na kwa nini anaenda sawa na mawazo yangu? Hapana, huyu si mwanamke wa kawaida kabisa. Zedi Wimba alijiwazia huku akiruhusu akili yake ifanye kazi namna ya kujitoa pale bila kushtukiwa na wanajeshi wale wa Burundi. Huku baadhi ya magari yakiwa yanaruhusiwa kuendelea na safari na baadhi yakiwekwa pembeni na madereva wake kuwekwa chini ya uangalizi maalum. Gari la Zedi Wimba lilizidi kusogea karibu na sehemu ya ukaguzi, ambapo magari matatu yalikuwa yanakaguliwa kwa wakati mmoja. Gari la Zedi Wimba liliendelea kusogea karibu na sehemu ya kukaguliwa na lilibaki gari moja ili apate nafasi ya kuingia sehemu iliyokuwa na mnyororo maalum wa kuyazuilia magari. Gari moja iliruhusiwa kuondoka, hivyo ilibidi Zedi Wimba aingize gari kwenye kizuizi. Alimtupia jicho mwanamke yule wa ajabu, lakini hakuwa na wasiwasi wowote kwake. Aliwatizama watoto waliokuwa kando yake, aliona hofu usoni mwao. Ni dhahiri hawakuzoea hali ile. Akiwa ametulia na kichwani akipanga hesabu zake, hatimaye mbele zake walitokea wanajeshi wawili ambao walikuwa na silaha kila mmoja. Mmoja alisimama upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia. Alisimama upande wa kushoto alipokuwa Zedi, aliweka silaha yake kushoto kwake, kisha alinama kidogo kwenye dirisha. Unatoka wapi? Gatumba. Zedi alijibu. Waenda wapi? Bujumbura. Kufanya nini? Nimekodiwa na familia hii niwapeleke Bujumbura. Yule mwanajeshi akanyamaza kidogo, kisha akamtazama yule mwanamke na wale watoto. Ni wanao? Mwanajeshi alihoji. Pengine naye aliona kile alichokuwa amekiona Zedi kuhusu yule mwanamke na wale watoto. Ndio, ni wanangu. Mwanajeshi hakuuliza kitu. Alizunguka upande wa mbele wa gari na kuziangalia stika zile. Hapo alirudi kumtizama Zedi, na mara hii kwa umakini mkubwa. Zedi hakujua ni kwa nini anatizamwa namna ile. Wasema umekodiwa sio? Alihoji mwanajeshi yule huku macho yake yakicheza kama yale ya kinyonga. Ndio, nimekodiwa. Unaweka gari inakodiwaga? Alisema mwanajeshi huyu huku akiweka silaha yake vyema mkononi mwake. Na kitendo kile kiliwasogeza wanajeshi wengine na kuzingira gari ile, kisha akaambiwa shuke ndani ya gari. Shuka ndani ya gari na nyosha mikono juu. Wewe mwanamke na wanao shukeni pia. Aliamuru mwanajeshi yule akiweka sawa silaha yake na kufungua mlango wa upande wa Zedi Wimba.
Zedi alishuka na kuweka mikono yake juu, akili yake ikiwa na kazi kubwa ya kutaka kubadili mchezo, lakini hakuona nafasi hata moja ya kuwatoroka jamaa wale. Haraka wanajeshi wawili walianza kukagua gari ile, na punde waliibuka na modifier rifle kutoka chini ya kiti cha dereva. Milio ya kukoki silaha ilisikika kila pande. Dhahiri waliona kuna uhatari wa mtu waliyemkuta ndani ya gari ile. Mmoja kwa tahadhari kubwa alianza kumkagua Zedi Wimba na hakukawia kumkuta na kalamu ya kijasusi yenye taa na bastola ya kidhamani aina ya Smith 2. Haraka haraka walimtia na kisha mmoja alimpiga na kitako cha bunduki nyuma ya magoti, na Zedi alikubali kwenda chini kwa kupiga magoti. Zedi alielekeza macho yake upande aliokuwepo yule mwanamke na wanaye, na alifarijika kidogo kuona ni kama wamesahau, lakini macho ya mwanamke yule yalionyesha ishara ya huruma kwa Zedi, na pia alikuwa anatikisa kichwa kumsikitikia Zedi Wimba. Zedi alielewa hisia za mwanamke yule wa ajabu, japo hakujua ni kwa nini alikuwa anasikitika. Ni kwa kuwa alidanganya, ama ni kwa kuwa alikutwa na silaha, au ni kwa kuwa alikuwa amewatia kwenye msukosuko kwa kukamatwa naye? Hilo hakulijua, na aliona kuna kitu zaidi kwa mwanamke yule, na ni kama macho yake alisema jambo ambalo hakulijua. Zedi alikuja kushtushwa na kofi zito alilochapwa shavuni mwake, na hapo akarejesha sura yake kwa wanajeshi waliokuwa mbele yake, na hapo aligundua kuna mmoja alikuwa anatoa kitu kwenye mfuko wake wa shati, lile shati la kuiba. Zedi hakuwa amelikagua shati lile na hakujua kama kuna kitambulisho kwenye mifuko ya shati alilovaa. Lakini ni kwa nini mwanajeshi yule akimbilie mfukoni mwake? Bila shaka alijua kuhusu gari ile, ikibidi mavazi kiujumla. Zedi alishangaa kutoshtukia shati lile kuwa na kitambulisho. Mwanajeshi akakigeuza huku na huko kitambulisho kile, kisha alirejea kwa Zedi. Yuko wapi mwenye kadi hii? Lilikuwa swali la ghafla na kushtukiza, pia halikuwa swali la majibu. Zedi alichagua kunyamaza, maana hakujua akiongea ni kipi kitasikilizwa ama kupuuzwa. Walipoona hawajibu, mmoja aliyekuwa na cheo cha luteni alitoa ishara fulani. Na mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. Kurasa zote za kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi. Mmoja aliyekuwa na cheo cha luteni alitoa ishara fulani, na punde jamaa mmoja aliyekuwa ni private aliruka hatua mbili na kushika kando ya Zedi. Kisha alianza kumpiga na fimbo nene sawa na mkono wa mtoto wa darasa la kwanza. Dakika moja ilitosha kumchakaza Zedi Wimba. Dhahiri jamaa yule alikuwa amepitia mafunzo maalum ya kuadhibu watu. Zedi alibebwa juu juu akiwa amepepeta kama goigoi na hakuweza hata kufurukuta. Mwili wake ulipitia maumivu makali ya kipigo cha dakika moja tu. Mwili wa Zedi ulibwagwa kwenye karandinga ya jeshi, kisha iliondolewa kwa kasi huku kukiwa na ulinzi mkali nyuma yake. Zedi hakujua anapopelekwa, japo uelekeo ulikuwa ni ule ule wa Gatumba kule alipotoka. Kwa nini anarejesha Gatumba? Alafu Zedi alisita kuwaza. Alikumbuka stika ya vifaa vya magari kwenye gari alilopora Kamoli. Lile jina ndilo lilomchanganya jamaa yule hadi akanishusha ndani ya gari. Lina nini jina lile? Ama linahusika vipi na Burundi? Na kwa nini limtoe macho namna ile? Hakupata jibu. Alibaki akiwa mtulivu ndani ya gari huku akihesabu miguu zaidi ya 12. Ilimaanisha kulikuwa na wanajeshi zaidi ya 7 waliokuwa kwenye ile karandinga. Hakuwa na la kufanya. Ujanja wake wowote ungelimpa tiketi ya akhera. Dar es Salaam, Haji Makame aliacha Tegeta na kuelekea hospitali ya jeshi ya Lugalo.
Alifika getini na kujitambulisha, kisha akaruhusiwa kuingia sehemu ya kuhifadhia maiti. Alihitaji kuona mwili wa Meja General Maka Magwata. Kuna kitu alihitaji kuhakikisha ili akamilishe hisia zake. Aliingia akiwa ameongozana na ofisa mmoja mwenye cheo cha koplo. Waliongozana hadi kwenye jokofu kubwa lililokuwa na milango mitatu, kisha alisimama pembeni na kumtizama yule koplo. Koplo alielewa haraka, alienda kufungua mlango mmoja uliokuwa umeandikwa namba 4. Uvute wote nje tafadhali, Haji alimwagiza koplo yule, ambaye alitii bila kuhoji. Mwili ulipovutwa, Haji aliufunua sanda, kisha alianza kutalii kwa macho yake kwa umakini mkubwa tu. Haji aligundua kitu kwenye shingo ya Meja General Maka Magwata. Kulikuwa na uvilio wa damu kuizunguka shingo yake. Hii ilimaanisha alinyongwa kwa kamba nyembamba ama alinyongwa kwa waya wa saa za kijasusi. Lakini pia hakuona kile kilichofanya apite pale, hakuona alama yoyote mwilini mwa Maka iliyoashiria kupigwa kwa risasi. Ile damu ilikuwa ni ya nani? Na zile risasi zilimpata nani? Haji alijiuliza bila kupata jibu sahihi. Rudishia tafadhali, Haji alimwagiza koplo huku akianza kuondoka ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti. Alirejesha kitambulisho alichopewa getini, kisha aliendea gari lake na kuondoka. Haji Makame alikuwa anamwaza dereva wa Meja General Maka Magwata. Aliamini yule ana kitu anachokijua kuhusu kifo kile na anaweza kuhusika pia. Aliwaza hayo huku akiwa anazidi kuikata mitaa. Na sasa alikuwa anakaribia kufika Mwenge, ndipo akili yake ilimtuma atizame nyuma kupitia vioo vya gari lake. Naam, aliona kile hisia zake zilizomwambia atizame nyuma. Aliona namna ambavyo kulikuwa na pikipiki ikijaribu kuzipita gari mbili zilizokuwa nyuma yake. Kilimshtua kile alichokuwa amekiona begani kwa dereva. Mtu aliyekuwa amepakiwa alikuwa amebeba RPG na kuiegemeza begani kwa dereva wake. Kisha wakaifunika na kitambaa ili watu wasione. Haji hakutaka kungoja. Aliacha usukani, kisha alifungua mlango kwa kasi na kujitupa nje, kisha akabiringita na kutua uvunguni mwa gari moja lililokuwa limesimama kwenye foleni. Hakutulia, alibiringita na kuishia kando ya barabara, na kisha alisimama na kuichomoa bastola yake na kuangalia upande ule alikotoka. Aliishia kusikia vilio na mingurumo ya watu wakiokoa roho zao. Madereva waliacha magari yao kuanza kutimua kuokoa roho zao. Jamaa walikuwa wamelipua gari yake kwa bomu na kuisambaratisha vipande vipande, huku magari ya jirani nayo yakikumbwa na adha ile, na walokuwemo walipoteza maisha. Akiwa bado anashangaa, alishtuka mtu mmoja aliyekuwa anakimbia mbele yake akianguka chini. Alipotizama aliona risasi mgongoni mwake. Haraka alijitupa chini, kisha alianza kutambaa kuelekea upande wa wauza nguo za mitumba ambao nao walikuwa wamekimbia kuokoa roho zao. Wale jamaa walikuwa wamepaki gari zao na kuanza kukimbia kumfuata Haji, huku wakianza kukimbia huku nao wakirusha risasi kumwendea. Aina ya urushaji ilikuwa ni aina ya watu wenye mafunzo ya kutumia silaha. Walirusha risasi kwa mtindo maalum ulioendana na mbio za miguu yao. Haji alielewa hilo, hivyo alizidi kujipa umakini huku akijaribu kujiweka mahali pazuri ili apate shabaha safi ya kuwapunguza wale jamaa. Alijikinga kwenye kibanda fulani huku akiendelea kusikia mikimbio ya wale jamaa na urushaji wao wa risasi. Wale jamaa walivyoingia ndani ya soko walijigawa, kisha walianza msako wa kumtafuta Haji. Haji aliwaona namna wanavyogawana njia, naye aliamua kusimama pale pale kwa sababu mmoja alikuwa anasogea upande ule aliyokuwa amejificha. Haji aliinua bastola yake na kuachia risasi moja ilienda kutua kifuani kwa yule jamaa aliyekuwa upande wake. Jamaa alipaa juu kisha alianguka chini na kupiga ukelele mkubwa wa maumivu.
Wakati yeye anaenda chini, Haji alihama eneo lile haraka na kujibanza kwenye kibanda fulani cha nguo za kiume, kisha akatulia. Jamaa aliyesalia alipagawa, alianza kurusha risasi hovyo huku akilia kama Rambo msituni. Aya! Mara risasi zikaisha na ulisikika mlio wa kakachacha. Jamaa alitumbua macho kama fundi saa aliyepoteza mshale wa saa. Licha ya kuishiwa risasi, lakini aliwahi kuiona bunduki ya mwenzake iliyokuwa chini. Akaruka mtindo safi wa kusukuma gurudumu, kisha akaweka mikononi mwake na kutaka kusimama. Hakufanikiwa. Kama tunavyojua, Bwana Makame kwenye mapigano yuko vizuri. Bunduki ilipigwa teke na kuangukia mashariki, kisha alisukumwa teke zito na kuangukia kwenye meza za nguo. Jamaa naye alipogeuka hakutaka kukawia. Alijizungusha na kumkwepa Haji, kisha alijipanga huku akiunguruma kama simba jike. Haji alitulia akitizama mchezo. Jamaa alimfuata Haji kwa kasi kubwa, kisha akarusha makonde mawili kumwelekea Haji. Lakini mzee wa kazi aliyaona na kuyakwepa na kuachia ngumi nzito iliyoenda kutua mbavuni mwa yule jamaa. Jamaa yule aliunguruma kwa maumivu huku akigeuka tena kwa kasi kubwa, kisha akarusha mateke mfululizo, lakini aliishia kupiga hewa. Kisha alipigwa ngumi ya tumbo na kumfanya ainame. Haji aliutumia mwanya huo kuidaka shingo yake na kumtia kabari ya shingo na kumbana vyema, huku jamaa akitapatapa. Haji alianza kumuuliza, nani aliyekutuma? Jamaa alikatoa tusi zito la nguoni, lakini Haji hakujali. Alihoji kwa mara nyingine, lakini jamaa alikaishia kumtukania mama yake. Haji aliona pale si pahali pa mahojiano. Haraka alikaza kabali na kumziba pua zake. Jamaa hakuchukua dakika mbili, alilegea na kutoa ulimi nje. Naam, mpenzi msikilizaji, naomba tukutane sehemu inayofuata ili kujua kipi nini kiliendelea katika sehemu inayofuata. Usisahau ulikuwa nami Leila Timboya na sauti nyororo kabisa iliyokuletea simulizi hii ya kipelelezi na kijasusi kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Usisahau kusubscribe, share, kulike na kukomenti katika channel zetu za Simulizi Club. Tunapatikana kwa jina hilo hilo mitandao yote ya kijamii. Bila kusahau mwandishi wa simulizi hii ni yeye Bahati Mwamba ama Kudo 900. Code namba hiyo.